Mwana has_billion straight kwenye exclusive interview na HB TV. Leo ninayo nafasi pia kupiga story na TikToker maarufu kwenye mitandao hiyo ya TikTok zaidi. Of course kuna mitandao mingine pia nadhani pia mnamfahamu Monsuly. Tuko naye.
Wakati unasema mapenzi yanaumiza pekee katika dunia, hebu mfikirie yule mtu ambaye anafuta namba mama yake mzazi kwenye simu yake baada ya kufariki hivi karibuni. Anafuta namba ya mama yake mzazi, ana delete. Anapitia wakati gani? Anapitia wakati gani?
My brother.
Brother, kwema?
Mambo yanaenda?
Safi kabisa, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Mungu anasaidia.
Naona ustaa unakuja.
Ustaa? Eh? Kumbe ndo hivi ulivyo.
Wewe uone.
Nimeuona. Yeah.
By the way, Bwana Zbini, kama nilivyokuambia kwamba nitapata time ya kuweza kupiga story na watu mbalimbali, na miongoni mwa watu ambao nimebahatika pia kupata nao exclusive interview ni Monsuly. Monsuly ndio jina lako?
Yeah. Au jina langu kamili?
Jina lako halisi ni lipi?
By the way, na majina mawili. Nina jina la Moses. Upande wa mama.
Yep.
Upande wa baba naitwa Monsuly. Yeah.
Okay, so ni majina halisi ambayo ni ya kwako.
Yeah.
Watu wengi tunatumia majina yale ambayo tunayapenda kwenye mitandao ya kijamii yasiyokuwa halisi. So nikahisi pia hata Monsuly ni jina la kisanii.
Imebidi liwe hivyo kwa sababu nishai kuwekaga Moses. Mwana kwanza lilivyokuwa lina sound good, it Moses. Moses tamu sana, ni jina fulani tamu. Monsuly pia ni tamu, so siwezi kukataa. Labda baadaye tena nitakuja kubadilisha jina.
Yeah, okay.
Yeah, nikishaona sasa nahitaji kubadilisha jina nitabadilisha.
Kabla tujaenda straight kwenye kile ambacho nakifanya, natamani sana watu wakufahamu. Monsuly ni nani?
Monsuly ni mpiga picha, videographer. Yeah.
Ndo kazi yetu kubwa.
Yeah, kazi yetu kubwa.
Na Monsuly ni mtu wa wapi?
Mtu wa Mwanza.
Okay, Mwanza moja.
Yeah. Sukuma. Yeah.
Mbona ya mwisho imehitaji au kuogopa?
Msukuma. Msukuma kabisa wa Mwanza.
Okay, sawa. Nilikuwa najiuliza Monsuly ni mpiga picha, videographer, cameraman pia tunaweza kusema hivyo. Imekuwa vipi Monsuly na maisha mitandaoni?
Alafu wanasemaga muuza chips waga hali chips kila mara eh. Mimi nilikuwa ni mpiga picha, videographer. Lakini mimi mwenyewe tu binafsi nilikuwa na uwezo wa kukata miezi miwili sijapiga picha mimi kama mimi.
Yeah, okay.
Nipige picha ni post ile, sijui nijiposti au labda nipige video. Nilikuwa yani naogopa kuwa mbele ya kamera.
Okay.
Sema ndio hivyo, unaweza kuwa umelipanga hili kumbe Mungu aliloliandika sio hilo.
Yeah.
So end of day nikajikuta sasa nimekuwa yule ambaye nilikuwa na shoot, sasa hivi nashutiwa.
Mambo yamechange.
Yamebadilika tu, yani ni Mungu tu kajaribu kutenda namna yake, kitu ambacho alikuwa akifikiri kimekuwa.
Najaribu kufocus na kitu ambacho kilikufanya uwe TikToker, kwa sababu binafsi of course nakufahamu, lakini natamani Mwana has_billion pia afahamu. Ilikuwaje mpaka ukaingia TikTok?
TikTok nilikuwa nafanya zile challenge mbalimbali Ya, nishaimba, nishafanyaje, nishafanya vitu vingi.
za wasanii.
By the way, nakumbuka video yangu ya kwanza ambayo ilitembeaga kabla sijaingia sasa kuwa mwana TikToker. Nilimbaga nyimbo fulani vya Diamond. Sijui nikilia nini na nini, kuna nyimbo fulani hivi sema nimesahau kidogo. Niliimba afu niliimba studio.
Yeah, okay.
Style kama ile ambayo naongea hivi. Nikasogeza mic afu nikaa nimeimba. Nikaja kushangaa ile video imetembea paka I think sasa hivi na 300,000 viewers, umeona. So ni kwamba ilitembea, ilitembea, ilitembea. Nikaa najaribu tena kuimba lakini sikufanikiwa. Nikaona labda tu niliotea hii video. So nikaendelea na mambo yangu. Yaani kwanza nilikuwa hata siwazi kama mimi nitakuja kuwa hivi nilivyo, unajua. Na tukisema labda kwa nini nimekuwa katika mitandao, mimi kusema kweli sikulazimisha mitandao niwe ndani yake, ila mitandao ndio imenilazimisha. Kwa sababu mimi nakumbuka siku ya kwanza mpaka naanza kuwa katika mitandao rasmi, mapenzi ndio alinifanya
Ukifika hapo unacheka.
Wewe mwache akaona anachozani kule kipo, mwache akafuata anachofikiri kwako anakosa.
Mtu kama kamuoa kuondoka, wewe muache aende tu kuliko kutumia nguvu nyingi kumshikilia ambazo hazina faida. Bora uonekane una mbele za watu kuliko kuwa nacho lakini kinakupa maumivu. Wewe mwanzoni uliamini kuwa yule ukiwa naye utapata furaha, si ndio? Si ulitamba mbele za watu. Sasa hivi ukimuona unaanza kukunja sura na utamani tena kumuona katika maisha yako. Sasa kuna faida gani? Acha kulialia na mapenzi, katafute pesa huko.
Kuna mtu alikutenda?
Mahusiano kidogo ndio ilisababisha mpaka nikaingia katika kipindi cha kuwa mwana TikToker.
Ushauri watu.
Gigi Maana alinipaga jina, alinitaga TikTok boy.
Hiyo Gigi ilikuwa ni walikuwa umeshaanza ama ilikuwa mwanzo?
Alinipigia link juzi tu hapa tulikuwa kwa Nandi pale, wakati anamtangaza msanii wake mpya yule Yami. Alivyoniona akaniambia TikToker boy. By the way nimeona kama lina sound good hivi. Na mpango wa kuliweka pale TikTok boy.
Kwenye description.
Yeah, TikTok boy. Kama yeah, nadhani hivyo siku nitaliweka TikTok boy.
Okay, sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivizungumza pia ni kuona watu wanaoumizwa na mapenzi wanageuka kuwa washauri. Naanza kuliona kwako unachokizungumza na ambacho kilitokea the same kama kinakuja. Nini kili happen by the way? Hafu tuendelee na mengine.
By the way ni kwamba mpaka kuwa hivi katika, yani tukiongelea swala la ushauri, mimi nadhani nilikuwa vizuri tangu zamani before, hata sio mahusiano tu. Kwa sababu nakumbuka hata shuleni kwa mtu tukianza kuongea hivi. Mi by the way mimi mtu kuzielewa kwanza akili zangu ni nadra. Yaani wewe ukija haraka haraka huwezi kuzielewa akili zangu kwa sababu mimi napenda kuishi na watu wanavyohitaji niishi nao.
Una tune nao.
Yaani mimi nikimkuta hapo mtu anakunywa pombe tutacheka, nikimkuta mbea tutamsengenya mtu, nikimkuta mtu fulani tutafanya vyote sawa. Lakini haimaanishi mimi kufanya vyote ambavyo wewe unavifanya basi mimi nitaendelea tu kuwa sawa upande wako. Mimi kwa sababu tu naendelea kusoma mazingira yako, umeona? So ni kwamba katika swala la ushauri ni muda mrefu sana ilikuwaga nilikuwa naweza baadhi ya watu na washauri na wanasema ila kweli mwanangu ngoja nifanye hivi. So mpaka inakuja kutokea swala la mahusiano nimekuja kuzingua. Kwanza mimi sijawahi kuaga na mshauri kwenye mahusiano yangu.
Unapambana nayo mwenyewe?
Sijawahi. Yaani unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Mfano ukimwona kijana mwenzako anafikia stage ya kusema mpenzi wangu labda mchafu, mpenzi wangu anananiliwa na ana harufu fulani, ana kitu fulani, jua tayari moyo wake umechoka eh. Yaani amechoka kuhimili kila anapojitahidi kuna nilio kufikia hiyo muafaka. Jua amechoka. Sasa mimi ni kwamba nikishaona mabadiliko kama hayo before hata sijaomba ushauri. Kwa sababu mimi najua hata nitakaenda kumuomba ushauri ataniambia mwambie afanye hivi. Mimi nitakwambia huku. Nikikwambia huku ukishindwa kubadilika ndo basi. Kuna mambo mengi ya kufanya tofauti na mapenzi.
Bwana Mwanazibilioni, mambo ni mengi. Tukikaa hapo nadhani tutaganda sana. Naomba nimuondoe Monsuly kwenye hili. Nadhani tumefahamu sababu ya kukaa hapo. By the way, TikTok imekufanya ufahamike na watu wengi, umeenda viral. Kuna watu ambao uliwakuta wa majina yao sasa hivi umewapita, na una uwezo pia wa kueleza ni nini ambacho imesababisha.
Ni kwa sababu tu aina ya content ambazo tunazipost. Inawezekana huyu anaposti content ya hivi, huyu ya hivi, huyu ya hivi. Umeona? Sasa mimi nadhani pia ni kwa sababu pia na umakini tu katika kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu hata mimi ambao nimewakuta, mimi kuna watu wengi tu walikuwa na follow zaidi ya laki na kitu.
Wakati wa kipindi hicho
Na 200, 300. Yeah, ila sasa hivi na 500,000. Yaani followers wamekuwa wengi kuwabeba.
Kiasi kwamba umewazunguka wengine.
Yani ni kwamba nina watu ambao nimewazidi, lakini haimaanishi kama nimewazidi followers basi ndo nitakuwa bora eh. Unajua? Ila ninachoshukuru ni kwamba content ambazo nazipost ndo zinalazimisha watu waendelee kunifollow. Kwa sababu mimi brother sidhani kama nishai kukutumia hata link kunikuombe unifollow. Sijai kufanya mtu yeyote, sijai kumwambia naomba unifollow. Sijawahi, Mungu ananiona.
Watu wanakuja kulingana na unachokifanya.
Yeah, yani napendaga tu nifanye kitu ili mradi mtu, yani mtu akufollow aridhike kuwa umeona kufollow kwa sababu umeongelea kitu fulani ambacho ni sensitive. Hapo sawa.
Alichokikubali mwenyewe.
Yeah.
Na kwenye idadi ya watu ambao wanakufollow, sababu ni zaidi ya 500,000, kitu ambacho tumezoea ma celebrity maarufu ndo wanakuwa wa sample hiyo. Ilishafikia hatua mpaka ma celebrity wenyewe wakakufollow na ukaona kabisa wanaonesha reaction za kukubali unachokifanya.
Wapo. Alafu sometimes kabisa nakuta msanii amenifollow, msanii mkubwa amenifollow. Alafu sasa unakuta labda siku labda nimekutana na content yake.
Najaribu kuingia kwenda kuangalia video zake nakuta naye amenifollow, ndo namfollow back. Wasanii wengine unakuta message zao zipo kwenye request, umeona? Bwana kuna 1 2 3 4 5 hivi na hivi. Fresh. Tunaendelea. By the way wengi wana appreciate hivi na hivi unafanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa sasa nadhani kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza kwako. In short, maisha yatakuwa yamechange tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Maisha yako ya sasa hivi mitandaoni unayahandle vipi? Ile pressure ya watu kuku DM na vitu vingine.
Sijakuelewa. Hapo hapo umeniacha njia panda kidogo basi.
Issue halisi ya maisha ya kwako mitandaoni na zamani, najua kuna utofauti mkubwa ambao upo. Pressure mitandaoni unaionaje?
Ni hatari. Mambo mengine bwana blaza yale, unajua mimi siwezi nikasema eti labda ambao nakutana nao wana labda ni washamba wale mashabiki zangu. Unakuta kuna mtu mwingine nimemkomboa katika nafasi fulani, nimemtoa katika giza fulani, nimemweka katika mwanga. Umeona? Kwa sababu mwenyewe sometimes najishauri kupitia video zangu, umeona?
Unakaa unajisikiliza, unajishauri.
Mimi muda mwingine nikiangalia video zangu nasema mimi ni hatari.
Hii nimeitunga vipi?
Muda mwingine nasema yani hichi ni kifua cha Mungu ndio kimenikingia, la sivyo mimi peke yangu nisingeweza.
Okay.
Yeah, so ni kwamba napokutana nao mashabiki, by the way kuna lifestyle lazima ibadilike. Hao wote ambao nyie mnaotegemea huku kuna maisha rahisi. Nyie. Mitandaoni hakuna maisha rahisi. Mtandaoni kila kitu kina gharama.
Okay.
Yani unaanza kugharamikia kila kitu, yani kila kitu. Yani hadi viewers wako unamgharamikia. Yani inabidi umpe kitu kizuri mradi yeye aendelee kufuatilia. Huku ni pagumu.
Okay.
Kwa hiyo kuna lifestyle ambayo imekuja tofauti. Kusema kweli sijai kuchoka hii lifestyle. Kwa sababu ninachokula, mimi nakula ninachokipata, napambana vile vile kama zamani. Tukija katika swala la maisha, ukiweka umeona huyu has billion. Ukiweka kitu kimoja katika maisha yako, mimi ni has billion. Ngumu sana.
Unapotea.
Ngumu sana kuendelea. Kwa sababu nyuma ya jina ambalo unalitaja kuna watu wengi ambao wanalichukia hilo jina. Lakini ni vizuri mtu akajua kuna kazi fulani inafanywa, labda kuna kituo fulani kinafanywa, mfano has billion. Wanaiona tu has billion lakini hawamjui has billion. Hapo kuna urahisi sana wa kufanya maarifa na maendeleo, kwa sababu unaweza ukapiga hata story na maadui zako. So mimi nikisema niweke Monsuly kwenye mapambano, niweke jina eti mimi ni mtu fulani katika kutafuta, hiyo ni ngumu.
Unaweza ukapoteana.
Hiyo ni ngumu. Lakini nikisema huu Monsuly naweka huku nafanya kazi, nampiga picha mtu yoyote mimi, namshuti video mtu yoyote, umeona? Ni kwamba tu najitahidi kuweka kile kitu ambacho mimi kitanifikisha sehemu fulani. Huu Monsuly ukitaka sasa Monsuly nikuonyesheni kwamba ukija mara eti umepiga picha sijui na nani, au unajikuta unanimudu kisa nimekupa nafasi tu ya kunitumia message basi unanimudu, unanitumia tumia message ovyo ovyo, unanipigia pigia ovyo ovyo. Hapo mimi ndakuonyesha Monsuly. Tukija Monsuly ndio tutachukua Monsuly kwenye mitandao. Na tukija katika swala Monsuly kwenye mitandao, na mimi nitaishi kama wao.
Sawa sawa.
Nitakuvimbia, sitakujibia kwa wakati.
Monsuly, kuna mengi ambayo wanasubiri nadhani wanasikia kutoka kwako na tungetamani sana kuendelea kufahamu. Kuna kipindi ambapo niliona clip inatembea sana mitandaoni ambayo ilikuwa inakuonesha wewe na Doni Masha, Masha Love. Hebu ongea chochote kuhusiana na hiyo clip kwanza.
Kwanza ile naweza nikasema Masha Muli mimi alinifanyia surprise sana.
Okay.
Unajua alinifanyia surprise kwa sababu sikuwa mimi Masha hakuwa mtu wangu wa karibu. Mimi nashukuru sasa hivi Masha ni mtu wangu wa karibu.
Ashakuwa mshikaji.
Masha bwana, da, Masha ni hatari. Masha wengi wanamuona. Unajua Masha style yake utafutaji wa pesa mimi nimeridhika nayo sana. Masha anajichetua, yani mimi mwenyewe mwanzoni sikuamini. Masha anajichetua, anafanyaje? Masha mkikaa naye hivi, usikie hizo mada anazoziongea, anasema yes, wewe kweli don dada. Anajichetua, anajiroposha hivyo na hivi, lakini ukija katika swala la kuongelea kitu cha kufanya wewe yani ni fresh sana.
utafutaji,
Kwa sababu nakumbuka ile video tuliendaga, kuna kazi fulani hivi nilienda kufanya ni ya picha. Nimeenda nimepiga zangu picha, nikamuona Masha. Sikuogopa kusema kweli. Nikamfuata nikamwambia dada Don mambo, akaambia poa, akaambia wewe mkaka yule wa TikTok, nikamwambia yeye mimi. Akaniambia niambie safi, nikamwambia naweza nikafanya video na wewe? Akaniambia video inahusu nini?
Mpaka tunashoot ile video Masha alikuwa hajui inahusu nini.
Ah, okay.
So kuna mjomba mmoja anaitwa Mchaga Ujini, nikaambia Mchaga naomba naye ni shoot naye video moja hivi. Inahusu nini? Sasa mimi katika swala la kuongea ni uongo. Mimi ni muelewa lakini sio mwongeaji.
Ah, okay.
Umeona? Hasa ni kwamba nikaambia inahusu kitu fulani, inahusu kitu fulani. Akaniambia ah, okay basi sawa. Muda ule unavyoona pale, Masha alikuwa anaondoka, Mchaga anaondoka. Mimi ndo nikashuka kwenye ngazi haraka, nikawakimbilia. Nikamwambia Don Dada please naomba tushuti. Akaniambia okay mdogo wangu basi fanye hivi. Nikachukua nikahangaika pale, nikamtafuta cameraman, ndugu yangu naomba unishuti hivi. Akaniambia okay sawa. Umeona, akaniambia inahusuje? Nikamwambia Masha, kinachotakiwa hapa ni kwamba unang'ang'ania mapenzi tu. Umeona? Alafu ukishang'ang'ania mapenzi huyu mjomba ataondoka. Akiondoka basi mimi kuna ushauri nakupa kama sekunde 30. Akaniambia okay sawa. Kweli bwana tukafanya. Alafu ile tulifanya mara hiyo.
Ilikuwa ni one take.
Yani one take. Ndio nikaanza kumwambia mwache akaone anachofikiri kuwa kule kipo. Mwache akafuata anachodhani kuwa kwako anakosa. Yes, anaamini kuwa akienda huko atapata kile kitu ambacho kwako wewe huna unakosa, si ndio? Mwache aende. So Mungu bwana akasaidia brother. Umeona tukakomaa, tukashuti pale vizuri. Hamna mtu ambaye ameamini. Na imetoka sasa hivi ile video na milioni 3 nadhani.
Watazamaji.
Instagram kule na kama laki 4.
No. Imeenda video.
YouTube huko sisemi, kwa sababu ina viewers wengi. Sisemi, ila ni kwamba ina viewers wengi. Ni kwamba hatua yake ni nzuri. Na natarajia kumpa zawadi katika birthday yake.
Maana video ni washakuwa washikaji, washakuwa marafiki.
Hivi unajua hakuna kitu ambacho kinauma kama mtu aliamua kubadilika kwa ajili yako, ili mradi tu akufurahishe wewe katika mapenzi yako, akafanya kila kitu ambacho wewe unakihitaji ndani ya mahusiano yako, alafu end of day unamwacha. Unamwacha kwa uzembe, tena unamwambia kabisa tuachane kwa kinywa chako. Mtu ambaye alikuwa anataka abadilike tabia yake aje katika tabia yako, na bado unamwambia unamwacha. Kuna maana gani ya kumwambia mtu abadilike? Kuna maana gani ya kuhitaji mabadiliko? Kama unipendi na kama unitarajii kabisa kuwa na mimi katika mahusiano yako, usije ukaniambia nibadilike. Kama umenitamani usiniambie nibadilike. Inawezekana tabia yangu kuna wengine wanaipenda afu nimeshindwa kuizingatia kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike